Fungulie mlango. Mke wangu. Weana wewe. Hebu fungua mlango bwana.
Mume wangu.
Naomba nifungulie mlango. Fanya haraka.
Za kutoka kwa mume wangu.
Mbaya. Yaani mimi nagonga hodi muda wote mlangoni, wewe umelala tu hapa. Na hilo tumbo tumbo lako linakupa jeuri. Hivi we mwanamke, unanionaje mimi? Unataka kuchukua mamlaka yangu, si ndio?
Oh, samahani mume wangu. Unajua nimefanya kazi nyingi sana eh. Kwa hiyo nimelala nimechoka sana. Ndio maana yani kama usingenipigia simu, wallahi tena nisingesikia. Samahani, nilichoka tu mume wangu.
Umechoka wapi wewe? Wakuchoka utakuwa wewe. Umechoka ulikuwa unaumba dunia. Na waliochoka wasemeje? Waliochoka wako leba huko. Wanasubiri kujifungua saa hizi. Wewe umechoka, umechoka nini? Ulikuwa unafanya kazi gani?
No, mume wangu. Usiongee maneno makali kama hayo. Panda kitandani mume wangu pumzike. Oh no. Nikaoke maji ya kuoga, uoge kwanza. Au ule chakula kwanza. Kipo tayari.
Hebu tulia wewe. Naona sasa hivi unaanza kunizoea. Unataka kuanza kunipanda kichwani, sivyo? Hili godoro linakuzeveza tu. Ukishalala mwenyewe linakudanganya. Linakupa usingizi mwanana tu. Mpaka unasahau majukumu yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Leo unalala hapa chini.
Chini? Mume wangu, unawezaje kulala na hali kama hii nilionayo?
Au basi, nabadilisha adhabu. Utalala hapa kwenye kochi.
Lakini mume wangu, sidhani kama itakuwa ni sawa. Naomba tulale tu wote hapa. Usiku ni mrefu sana ni kulala hapa kwenye kochi. Na ukiangalia ni gumu sana. Sitoweza. Samahani lakini mume wangu, nimeomba.
Hizo ngeka zako zitakufanya nikubadilishia adhabu. Utaenda kulala nje. Sasa endelea kubwabwaja kama chai hapa. Utakiona kitakachotokea. Panda ulale. Hebu niache bwana.
Naweza kukusaidia mume wangu, usijali.
Nitakuzibua.
Mume wangu, nilikuwa na tulale hapa wote. Kusema kweli sitomudu kulala hapa. Nisikie vibaya sana. Tafadhali. Basi hata kidogo tu nipumzike. Naomba lakini.
Sasa utasimama hapo hapo, utalala hivyo hivyo wakati umesimama mpaka asubuhi. Wewe jishaue tu. Wewe unaenda wapi?
Naenda kuchukua shuka. Kuna mbu sana.
Shuka? Nenda kalale hivyo hivyo. Nini maana ya adhabu sasa?
Basi naomba ya kwako. Hivi.
Wewe kuna kitu nakitafuta wewe na utakipata. Hebu nenda kalale pale.
Mume wangu, mbona unamwagia maji?
Hujaja kulala hapa. Amka nenda kaniandalie kifungua kinywa. Leo ni Jumapili. Ni siku yangu ya mapumziko. Nataka ninywe chai mapema nitulie zangu. Ila kwa kuwa wewe ni mwanamke wa hovyo, umejilaza tu hapo na mtumbo tumbo wako. Aya, amka nenda kaniandalie kifungua kinywa. Wewe shika nini yako.
Vipi unaendelea?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Sema mtoto ananisumbua, yaani ananipiga mateke balaa. Utazani ipo tumboni vile.
Kanaonekana kata kwa mchezaji mpira ako.
Ah, wapi? Huyo atakuja kuona gubu kama na baba yake. Ana gubu huyo.
Ehe, na vipi kuhusu vifaa vya hospitali ushaenda?
Mke wangu. We mke wangu wewe.
Kumeshaanza kuchangamka. Ngoja niende kabla hajaanza.
Hivi wewe muda wote ninavyokuita unisikia? Au sasa hivi na wewe umeshaanza kuota mbawa? Unafanya unachojisikia hapo humu ndani. Yaani nakuita na kausha koo kule ndani, wewe umekaa tu hapa na tumbo tumbo lako. Maana yake sasa hivi tunawezana humu ndani. Tunaishi kama kambale sasa. Mimi nina ndevu na wewe una ndevu. Si ndio?
Nimekusikia mume wangu. Sema ndo nilikuwa nakuja. Ila tumbo nimekuwa zito sana. Yaani nahisi uzito sana hata kuamka.
Kwa uzito gani hasa uliokuwa nao? Huo sio uzito. Huo ni uvivu. Acha kujiendekeza mtoto wa kike. Hapo aliyo ni tumbo la kwanza tu. Utafikiri ni tumbo la 10. Nisikilize kwa umakini. Nimekutoa nyumbani kwenu, nimekuleta hapa uje kunitumikia. Zile pesa zangu ambazo nilitoa ni kama mahali, niligharamia harusi yetu, sikuitoa bure mama. Sawa. Nimekuleta hapa nyumbani ili uweze kuilipa. Unailipaje? Ni lazima unitumikie kuanzia moja mpaka mwisho. Sasa uwe mzito, uwe mwepesi, mimi hata sijali. Mimi ninachokijali uweze kunitumikia kama ninavyohitaji.
Shem. Hebu angalia maneno ya kumwambia mkeo. Huyo ni mjamzito na kwa hali yake sasa hivi ni mbaya. Halafu pia mbeba kiumbe na sio kiumbe tu, kiumbe chako. Hayo maneno ni makali sana, yanamuumiza na hiyo hali yake.
Wewe ni nani ambaye unapaza sauti kwenye nyumba yangu? Ni nani aliyekupa idhini ya kuzungumza humu ndani? Mimi nazungumza na mke wangu. Wewe kikaragosi gani ambaye unaingilia mazungumzo yangu mimi na mke wangu? Wewe ni nani? Wewe ni nani unanifundisha namna ya kuishi mimi na mke wangu?
Lakini mimi
Nyamaza. Wewe hujafundishwa kwenu. Wewe ni msungo. Haujafundwa kwenu wewe, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Unauona huu mlango unaotumia kuingilia humu ndani? Tafadhali mama, naomba huo huo ndio utumie kutoka nje.
lakini najaribu kukuelekeza tu.
Yaani
Wewe uniache bana wewe. Hizo maana toa kupelekesha pelekesha bana. Yaani tena nitakuitia polisi. Wewe ni mwanaume jana dume.
polisi. Polisi, nenda polisi. Unanitisha nyumbani kwangu?
No, pole pole unaniumiza.
Ewa. Hii ndio yenyewe hii. Hii ndio yenyewe hii. Haki ya Mungu. Jamani.
Mume wangu, Njoo basi upumzike. Muda umeenda sana. Unatakiwa upumzike kwa wakati.
Sina usingizi. Alafu, si unaniona niko busy na mambo yangu hapa. Wewe kama una usingizi lala. Kwani shida iko wapi?
Lakini unapiga makelele sana. Na sasa hivi ni usiku. Angalia hata muda mume wangu jamani. Alafu makelele yako yanafanya mimi nakosa usingizi. Yaani nakaa nageuka geuka tu muda wote jamani. Njoo upumzike, utulize hata akili.
Basi sawa. Wacha nikuachie chumba. Manake unaona kama nafaidi sana. Lala mwenyewe basi.
Mume wangu. Mbona unachukua shati jamani? Mimi sijamaanisha uende nje. Umenifikiria vibaya mume wangu. Sasa unaenda wapi jamani?
Usijali princess. Wacha mimi niondoke na makelele yangu na kuachia chumba. Sitaki nikubugudhi mama. Mimi nitajua nalala wapi. Kweli.
Mume wangu, tusifikie huko jamani. Mume wangu. Basi njoo chukua hata shuka. Mume wangu. Habari za asubuhi. Samahani mume wangu. Lakini nguo ulizotoka nazo usiku sio hizi. Umelala wapi? Na nguo umebadilishia wapi mume wangu? Hebu niambie, nataka kujua. Kujiondoka hivi.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Au umechanganyikiwa? Au hii mimba yako inakupeleka resi? Una mamlaka gani ya kuniuliza nimelala wapi? Nimetoka wapi? Nimebadilisha wapi nguo? Au umesahau mipaka yako? Maanake sasa hivi nakuona umeanza kuwa kamtaro huko ndani.
Lakini mume wangu, nimuulize kwa sababu nataka kujua. Mimi ni mke wako na lazima niulize.
Wewe haki yako huko ndani ni kula. Hakikisha umeshiba, umeenda umeshusha kubwa kule chooni, basi inatosha. Mimi nadhani hayo maswali ungeyageuza kwa upande wako. Ukajiuliza hivi, ni njia gani nitaitumia sahihi ili niweze kuishi na mume wangu vizuri. Lakini hivyo unavyoniuliza, unanikosea sana mke wangu.
Sasa hayo itanitoka wapi mume wangu? Mbona nikunijibu tu nimebadilishia wapi? Au nimefanya makosa kuuliza?
Mimi ndiyo mume humu ndani. Nitafanya ninachojisikia mimi, na wala sio unachojisikia wewe. Sasa hayo masuala yako ya kipumbavu iwe mwanzo na mwisho. Nakulisha, na kuvisha, na kufanyia kila kitu. Tafsiri yake ni kwamba mimi ndio mwanaume humu ndani. Nitafanya ninachokitaka mimi. Tizame kwanza. Pumbavu wewe. Hivi aliyokufunda wewe amekufunda kitu gani? Nakuuliza, aliyekufunda amekufunda kitu gani? Nashukuru nimefika salama. Huyo ngedele wangu nimemkuta hapo sebuleni anafanya fanya zake usafi. Nikamnyali, nikaingia zangu chumbani. Ha, sasa jeuri anaitolea wapi sasa? Ha, sasa waseme wanawake toka mbele naye atatoka. Hata sikufichi mpenzi wangu. Yaani kwanza hapa mwenyewe najuta. Nahisi kama nimeingia cha kike hivi. Mwanamke gani hana mbele wala nyuma. Amekaa tu na mtumbo tumbo wake humo ndani. Ananitia hadi joto. Hapa nawaza sijui nimfukuze. Ila wewe mtoto una hatari wewe. Yaani unafanya kama hufanyi tena. Punguza kidogo mpenzi wangu. Maana utakuja uniue. Kidogo tu. Utakuja uniue. Maana sio kwa kukumbuka kala hizo. Kila kitu nitafanya. Wewe show zako sio mbovu wewe. Na enjoy. Hata wewe penyewe nilipofika nyumbani nakukumbuka wewe tu. Nakupenda sana tu, kwani wewe hujui kwamba mimi nakupenda? Wewe tu.
Mume wangu, kuna sehemu yote nimekosea mume wangu? Kama ipo niambie tu, nitajirekebisha. Yanazungumzika mume wangu.
Naongea mbona naongea? Naongea. Kuna kima amefika hapa anasumbua sumbua. Ehe, ulikuwa unasemaje vile?
Mume wangu, naongea na wewe jamani, mbona nipuuza?
Ehe. Ndio hapa wenyewe napanga kesho nije. Wewe umepata wapi huo ujasiri wa kufanya hicho ulichokifanya? Unanichukulia unaniweza sana, sivyo?
Lakini mume wangu, mimi nimekuja hapa tuongee, lakini unisikilizi. Unajua mume wangu, hii adhabu ni kubwa mno, na mimi siwezi kuimudu. Kwa hiyo kama kuna sehemu yote mimi nimeteleza, nisamehe tu. Sisi ni binadamu, naweza kujirekebisha mume wangu, nisamehe.
Sina muda wa kukusamehe wewe mwanamke. Mwanamke msumbufu kama kitu gani? Yaani sina amani katika nyumba yangu. Hii yote kwa sababu yako tu. Sasa ya nini nijitese hali ya kuwa nyumba ni ya kwangu mwenyewe? Hii nyumba wakati najenga haukuchangia hata mchanga wala tofali. Alafu leo hii unataka unikoseshe amani katika nyumba yangu. Hivi unajiona uko sawa wewe?
Lakini mume wangu, kumbuka maneno ya dokta. Dokta alisema nisiwe na mawazo, la sivyo mtoto anaweza akaathirika katika hilo. Unavyonifanyia hivyo mume wangu, mimba inaweza kutoka, na kama ikitoka, hii ni hasara yetu mimi na wewe. Usinifanyie hivyo mume wangu.
Usinisumbue bwana. Kwa mimba gani? Mimba, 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 mimba. Hiyo mimba ikitaka kutoka na siitoke tu.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia. Hiyo mimba ikitaka kutoka na itoke tu. Mimi sina hasara nayo.
Hivi unathubutuje kuongea maneno kama hayo mwanaume? Huyu ni mtoto wako. Hii ni damu yako wewe. Ina maana hata kama unipendi kiasi hicho, unadiriki kuongea maneno makali kiasi hicho kwamba ikitoka ni sawa tu, si ndivyo? Mbona unakosa huruma wewe? Ina maana ni shetani kiasi hicho? Nimekosea nini kiasi cha kwamba utamkia maneno mabaya kiasi hicho?
Wewe unanipiga kibao? Ha, ha. Kweli wahenga hawakukosea waliposema mbwa ukimchekea utaingia naye msikitini. Sasa leo mimi nakuonyesha.
Samahani mume wangu, nimekosea. Nilipaniki tu bahati mbaya, ndio maana nikakupiga kibao, lakini I swear sikukusudia. Naomba unisamehe mume wangu, nimeteleza tu. Samahani.
Haiwezekani. Unanipiga mimi kibao? Hii ni bigi bigi. Haiwezekani. Yaani nyumba ya kwangu, mimi ni mwanaume. Alafu unadiriki kunyanyua kibao unanipiga katika shavu langu. Leo nakuonyesha.
Mume wangu, tunaweza tukazungumza.
Naondoka na kwambia. Hii aibu. Hii aibu. Hii aibu. Ananipiga mimi kofi. Kofi hapa. Hapa. Eti ananipiga mimi kofi hapa. Ah. Hata wanaume wenzangu wakija wakisikia hili wataniambia Ngariba umenidhalilisha sana. Haiwezekani. Yaani kitanda cha kwangu, pazia za kwangu, kila kitu kilichoko humu ndani ni cha kwangu. Napigwa. Hapana. Hapana, huyo anaondoka. Huyo anaondoka. Huyo anaondoka. Chizi.
Nimemkosea nini mimi? Mbona mume wangu nilimpenda sana. Sasa kwa nini nilipitia yote? Lakini sikustahili.
Sababu na bila.
Samahani dada. Dada. Ana.
Jose.
Mbona upo hapa? Alafu unalia. Shida nini? Sasa unapoendelea kulia, ndio na shida nikusaidieje? Hebu niambie. Nini kinakusumbua?
Jose, ni mkasa mrefu sana. Lakini kwa kifupi, Mungu amenifunza. Na amesema hataki kuniona tena. Na sasa mimi sijui naenda wapi. Tena nikiwa kwenye hali kama hii. Na sina ndugu hapa mjini.
Ah, basi basi basi, acha kulia.
Usijali Jose. Mimi niko sawa tu. Sitaki kukupa mzigo mkubwa. Nitaweza kuhimili mwenyewe. Nitakuwa sawa. Nenda tu, nitakuwa sawa. Nenda tu, endelea na mambo yako. Nenda, unachelewa.
Hem, twende nyumbani kwako. Ukitulia utanihadisia kila siku.
Hapana. Nimeshakwambia niko sawa. Wewe nenda tu, nenda. Toka Jose.
Ana, kumbe muda wote hujabadilika tu. Uko vile vile tuna ubishi wako. Sasa nisikilize mimi. Nyanyuka twende nyumbani kwako. Hii ni amri, sio ombi. Twende.
Haya, tayari nimesha kuandaa. Sasa nakutakia kazi njema. Angalia huko njiani, usije ukamwona mwanamke yeyote zaidi yangu mimi. Kuwa makini eh? Si unajua navyokupenda eh? Aya.
Asante sana. Hakika umejua kunimaliza mtoto. Unajua kugusa kila idara. Mtoto ametimia. Nyama zipo kila siku. Hakika umenimaliza sana pesa.
Wewe bwana mshima leo.
Na usijali.
Kwa sasa hivi ngoja kwanza niende nikawahi kazini, ili niende nikafanya shughuli zangu mapema, nimalize kwa wakati, niwahi kurudi nyumbani. So najua na ukimbilia mtulinga wangu.
Si ndio eh? Aya, bye.
Ushinde salama.
Aya.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante. Jamani.
Maskini Ngalipa, unadhani mimi nakupenda? Mimi sikupendi, sikupendi hata kidogo. Mimi nina mume wangu. Ilikuwa nakuvuta uingie kwenye mtego, na hatimaye umeingia. Tena umeingia mzima mzima kama zoba. Jamani, yaani umediriki kumwacha mwanamke wako, mwanamke wa maisha yako, mwanamke aliyebeba damu yako tumboni mwake kwa sababu ya tapeli tu, tena tapeli la kimataifa. Nakusikitikia Ngalipa. Halo mume wangu kipenzi. Tayari nimeshamaliza mchezo mume wangu. Ndiyo kweli. Sasa kwa nini nikudanganye? Wewe mwenyewe unajua sina shombovu. Hivi ninavyokuambia, ameondoka kazini hapa, ila tayari nina hati yake ya nyumba na tayari ina jina langu. Kwa hiyo usijali mume wangu, tujiandae tu kuuza nyumba na tutafute sehemu ya kujivinjari. Mpango wetu umeenda kama tulivyopanga, kwa hiyo hatuna budi kusherehekea. Asante mume wangu. Sasa hapa bila kupoteza muda, wasiliana na yule mtu wetu wa gari aje kuhamisha kila kitu. Okay babe, bye. Game over.
Pendezaga mtu wangu.
Kweli. King'ora chako kimeshaanza kulia ndani. Nenda ukamchukue.
Ili la mtoto
Si unajua mtoto wako anavyokupenda. Yaani ukimshika tu ananyamaza. Lakini mimi mpaka ninyonyeshe kwanza nikinyamaza. Kwa nenda ukamchukue tu baba. Na kitanda hicho. Angalia vitu la bila. Nakuja. Oh, kaka. Kama umekuja kuchukua makopo hamna.
Kuna mwenzako alikuja kuchukua. Labda uje baada ya siku 3 nitakuwekea. Kaka, naongea na wewe.
Ana.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Alinifilisi vitu vyangu vyote, hakuniachia hata kijiko. Nilihangaika kurudisha mali zangu, lakini ilishindikana. Wenzangu walikuwa wameshani overtake kila sehemu tayari. Sikujua kuwa yule mwanamke ni tapeli sugu na alikuwa akishirikiana na mume wake. Nilijilaumu sana kwa makosa niliyoyafanya, na kila siku nilikuwa nikimuomba Mungu akulinde mke wangu pamoja na mtoto wangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, dua zangu amezisikia. Na hapo ndipo nikaanza kuingia rasmi kwenye maisha ya mtaani. Nikaanza kuokota makopo ili mkono tu uende kinywani. Nilipoteza tumaini la kuishi kabisa, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata tumaini kwa kumuona Ana mke wangu pamoja na damu yangu wakiwa wapo salama na afya tele. Ana mke wangu, Ana, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Nadiriki ulisema kuwa nilikukosea sana mke wangu, nilikukosea sana, lakini mimi pia ni binadamu, nina mapungufu yangu, sijakamilika mimi. Naomba unisamehe sana yote niliyokufanyia. Haikuwa akili yangu, ni shetani tu alikuwa ananitumia. Naomba unielewe mke wangu tafadhali. Brother, asante sana kwa kuitunzia familia yangu. Mimi sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakulipa kaka. Na naomba uniombee msamaha kwa Ana, anisamehe. Hata ikitokea nimekufa, basi roho yangu iende ikapumzike kwa amani, kwani bila msamaha wake roho yangu haitopumzika kwa amani. Na umwambie kuwa nawapenda sana. Asante sana kaka, asante sana kwa wema wako. Hii 20,000 naitafuta ndani ya wiki 2 kaka.
Na muda mwingine nakuwa siipati.
Usijali. Na nakuomba endapo utakapopata shida yoyote sitakutafuta. Kama itakuwa ndani ya uwezo wangu basi nitakusaidia.
Asante sana ndugu yangu. Najua kwenye karne yetu hii tuliokuwa nayo, mwenye moyo kama wako ni wachache mno. Asante sana.